The book of Psalm 38 verse 21 to 22. Forsake me not, O Lord, O my God, be not far from me. Make haste to help me, O Lord, my salvation.
Wewe Bwana usiniache,
Wewe Bwana usiniache, Mungu wangu
Mungu wangu usijitenge nami,
usijitenge nami,
ufanye haraka kunisaidia,
ufanye haraka kunisaidia, e Bwana wokovu wangu.
ee Bwana wokovu wangu.
Kuna watu wengi sana ambao wamekuwa delayed katika maisha, na shetani huwa anatafuta vile atakuwekea delay ili usipate kufika mahali ambapo Mungu alitaka ufike katika maisha. Maana kila mwanadamu aliyowekwa hapa duniani kuna mahali Mungu anataka ufike. Kuna mahali ambapo Mungu anataka ufike katika huduma ile Mungu ameweka ndani yako. Kuna watu ambao leo hii Mungu anapokuangalia analia. Wakati mwingine unasema umeachieve, lakini Mungu anauliza, what really have you achieved? Because the plan of God is a bigger one. The plan of God, where God sees you at this age, anakuona unafaa kuwa mbali sana. Biblia iko wazi kwenye kitabu cha Jeremiah 29 verses 11. For I know the thoughts that I think towards you, says the Lord, the thoughts for good and not for evil, to give you an expected end. One of the reasons watu wanafika mahali wanaacha kuwa na matumaini, wanakuwa hawana kitu wana expect. Unapata kwamba mtu huyu amevunjika moyo na hata haoni kesho, ni kwa sababu ya spirit of delay. Wakati ambapo delay imekuwepo katika maisha yako kwa muda mrefu, unakosa matumaini. But the Bible says the Lord wants to give us an expectant end. Yaani mwisho uliye na matumaini. Biblia inasema hivi, inasema hope deferred or hope delayed makes a heart sick. Yaani inasema kwamba matumaini yanapochelewa yanafanya moyo unangojeka. Kuna watu wako na magonjwa kwa sababu ya spirit of delay katika life yao. Unapata mtu amekuwa na msongo wa mawazo. Unaweza wewe unatibiwa depression, lakini ile depression uko nayo, the root cause ama mzizi wake ni spirit of delay. Wakati kila kitu kimedelay, kikadelay, kikadelay mpaka ukafika mahali now you begin to have psychosomatic illnesses. Unaanza kuwa na magonjwa ya msongo wa mawazo, na kwa hivyo unatibiwa. Unaona mtu anapewa madawa, unaambiwa usifikirie sana, sijui usifanye nini. Mtu anakosa kufikiria namna gani? How will you live without thinking? Utafikiria tena. Na ndio unaona sasa hiyo pepo, kwa sababu ni spirit ya delay imekuja kupitia, imekuja ikakuchelewesha vitu vingi. So unawaza, unawaza, unawaza ile miaka umepotezewa kupitia relationship, miaka ile umepoteza kwa biashara bila kuachieve chochote, miaka mtu ambao amepoteza bila kupata watoto katika marriage, miaka ile umepotezea katika uhusiano yenye hakuna kitu yamekufuatia. So unapata mtu anafika mahali, you begin to count your losses, count your losses, count your losses until you reach to a point whereby unakuwa na msongo wa mawazo. Ninaomba ya kwamba haitakuwa sehemu yako katika jina la Yesu Kristo. Praise the Lord. Kila mtego wa delay ukapata kuniachilia katika jina la Yesu Kristo. Hope deferred makes the heart sick. The devil may want to delay a person so that you will not be where God wants you to be. Ni watu wachache sana ambao wanaelewa wakati mkono wa giza uko juu yao, wakati mkono wa giza umeanza kukudelay. Proverbs 13:12.
Kilichotarajiwa kikikawia kuja,
Kilichotarajiwa kikikawia kufika,
moyo huugua, bali haja ya mtu ikipatikana
moyo huugua, bali haja ya mtu ikipatikana ni uti wa uzima.
ni mti wa uzima.
Yani ina supply the well-being of your flesh. Delay inafanya moyo wa mtu unakuwa mgonjwa. Kuna watu wako na ugonjwa wa mawazo, sio kwa sababu ya kitu kingine, lakini kwa sababu ya spirit of delay. Unaona mtu anakunywa dawa, lakini hiyo kitu haitulii, kwa maana hujapambana na mzizi. Najua mimi ni mkulima na nimezaliwa katika maeneo watu wanalima, na wakati mwingine kuna miti tulikuwa tunakata, na ukikata unaona inachipuka tena, unakata tena, na maana mizizi bado iko pale, unaona inachipuka tena. Inafika mahali unachukua jembe, unachimba mpaka unang'oa yote, ilo shina na mizizi yake, na hiyo mti haitamea tena. Inaomba Mungu siku ya leo ya kwamba shina na mizizi yake inayoleta delay katika maisha yako itang'olewa katika jina la Yesu. Biblia inasema kila pando asilolipanda Baba yetu wa mbinguni litang'olewa. Hatutaki kukata leo, nataka tuamini Mungu tung'oe. Sema ing'olewe. Sema roho ya delay leo hii utang'oka katika jina la Yesu. Nataka tuamini Mungu, hiyo shina na mizizi yake katika nyumba yenu inayosababisha watu wanakuwa na delay ing'oke. Unajua kuna watu wako na delay kutoka hata bila waliingia ndani ya tumbo ya mama. Unapata mama alichelewa kupata ujauzito, baadaye wewe ukapatikana. Baada ya kupatikana, mama anakuambia wewe hata ulipitisha siku za kuzaliwa. Unaona mtu anapitisha na wiki 3, anapitisha na mwezi moja, anapitisha na wiki 2. Yaani mapepo ya kuchelewa yalianza kukupambana wewe ukiwa ndani ya tumbo ya mama yako. Mama yako anakuambia wewe hata vile ulinisumbua wewe, nilihangaika wiki 2 nikitaka kuzaa na sizai. Unaenda unaambiwa bado haijafunguka, rudi. Mama anarudi nyumbani. Unahangaika. Mama anahangaika. Kuna watu hata una mtoto wa aina hiyo, unahangaika, una travail for 1 week haki, unaenda hospitali unaambiwa bado, rudi nyumbani, fanya mazoezi. Nilikuwa naongea na mama mwingine, alikuja akilia. Ni hii wiki tu. Akaniambia, pastor, mimi nimeshangaa. Nimeenda hospitali naambiwa mtoto hajakaa vizuri na hakuna dawa ya kufanya hivyo. So nizunguke tu, nizunguke, nisilale, nizunguke, nizunguke. Sasa amezunguka siku 2, anaona, anaenda anaambiwa bado, zunguka tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kitu ya kucheka, lakini ukweli wa mambo ni mapepo ya delay yanakuanga yameanza kuandama ule mtoto ndani ya tumbo. Unaambiwa ya kwamba mtoto umefika wakati wa kujifungua, lakini mtoto position yake ni mbaya. Kwa hivyo sasa ile kitu utafanya mama, wewe anza kuzunguka. Anazunguka siku ya kwanza, siku ya pili, wanakuja wanampiga scan. Wanamwambia mtoto anacheza vizuri, lakini mtoto wako hajalala vizuri, hajajiposition mahali anatakiwa kuwa. Kwa hivyo enda utembee, usiketi chini, usilale, zunguka tu. Sasa mama anazunguka siku pili, anakuja anamuuliza daktari, bado daktari? Anaambiwa wacha nikupige scan. Scan inasema bado, enda uzunguke tena. Na kuombea leo mapepo ya kuzunguka bila kupata mshahara, bila kupata faida, ishindwe katika jina la Yesu. Nasema ishindwe katika jina la Yesu. Sema wewe mzizi na shina lako siku ya leo ng'oka kwa jina la Yesu Kristo. Unaona mtu anaambiwa ulichelewa kuzaliwa na wiki 2, ulichelewa kuzaliwa na mwezi mmoja, baada ya kujifungua ukachelewa kutambaa, ukachelewa kutembea, ukachelewa kumea meno, mpaka ukachelewa kwenda shule. Unajua kuna watu wengine hata akienda shule unapata saa ile anafaa afanye mtihani ya kumpeleka the next level, anangojeka. Sasa wale mlikuwa na wao, wao wanaendelea mbele, wewe unabaki.
Roho ya delay ilianza kupigana wewe ulipokuwa ndani ya tumbo la mama yako. Nasema ya kwamba kuna watu ambao siku ya leo wanapambana na nini? Na matawi. Wanapambana na matawi, lakini shida ni shina na mizizi iliyokamata maisha yao kutoka siku waliozaliwa. Praise the Lord. Unakumbuka kwenye kitabu cha Ezekiel, Mungu anamwambia Yerusalemu, anamwambia Ezekieli, julisha Ezekieli tatizo lake, maana mama yake ni Mkanaani na mama yake ni Mhiti, na katika siku ile uliozaliwa hakuna jicho lilikuona likakuhurumia, bali ulitupwa uwandani pamoja na damu yako, nikakupata unadaadaa kule. So kuna watu ambao wanahitaji kuelewa ya kwamba in the first day, wakati ambapo ulikanyaga duniani, unawekewa roho ya delay. Yaani kukanyaga duniani kumaanisha kwamba siku ulipoingia katika tumbo la mama yako, unaingia tumbo hapo, shetani anasema kwamba huyo atachelewa, hawezi kuzaliwa. Unaona tu mtu mwingine unasikia kalizaliwa na meno. Hujaisikia kesi za mtoto tena anazaliwa na meno. Unaona katoto kanazaliwa na tumeno tuwili hivi, alafu kakikanyanga chini unaona kanaangalia TV ni kama kanainjua. Ndio kametoka hospitali. Kwa sababu ya spirit of delay kalichelewa huko mpaka kakajua mambo mengine kakiwa ndani ya TV, kakiwa ndani ya tumbo. So mama akiangalia TV kanaangalia na mama, lakini kako ndani ya tumbo. So kuna watu wengine wanakaa spirit of delay. Na mimi nasema ya kwamba kuna watu ambao wanahitaji Mungu awasaidie, kwa maana wasipokombolewa mambo yao yataharibika zaidi. Mambo yao yasipoangaliwa na ile shina na mizizi yake ing'olewe, hawa watu watakaa maisha ambao sio mazuri. Because there is what is called divine seasons and timings. Na wakati ambapo una miss season yako kunakuwa na problem. Lakini kuna watu katika Biblia wanaitwa wana wa Isaka. Biblia inasema kwamba they had understanding of seasons and timings. So kuna watu wanahitaji Mungu akufungue macho, akupatie neema ya kuona upeo mwingine, level ingine, kama wana wa Isaka ambao walikuwa wanaelewa tuko wapi na wakati huu ni tuko wapi. Au kuna watu wengine umeshafika mahali ambapo umekwamia mahali pamoja, yani unafika in a spiritual plateau. Yani maisha yako uko katika plateau, wewe maisha yako graph yako ililala, iko horizontal, hakuna mahali inaenda. Si upendo katika marriage yako flat. Ukiangalia pesa flat, kila kitu flat. Yani kuna watu ambao everything, hakuna kitu ambacho nothing is working. Lakini siku ya leo kuna mtu Mungu atakukomboa. Sema amen. In the book of Psalm 38 verse 21 to 22, forsake me not, O Lord, O my God, be not far from me. Make haste to help me, O Lord, my salvation.
Wewe Bwana usiniache,
Wewe Bwana usiniache, Mungu wangu
Mungu wangu usijitenge nami,
usijitenge nami,
ufanye haraka kunisaidia,
ufanye haraka kunisaidia, ee Bwana wokovu wangu.
Ee Bwana wokovu wangu.
Yaani unaona Daudi anamuomba Mungu, na haya ni maombi ambao kwa mara mingi ukienda katika Biblia utaona Daudi alikuwa anaandamwa na hiyo pepo ya kucheleweshwa maishani. Wewe unaona anakuja wakati wa kuanointiwa, ndugu zake wote wanakuja wanakuwa parended, wachukua nafasi yake. Daudi saa hiyo hata hajakuja, hakukula msituni. Roho ya kumwandama, roho ya kumchelewesha imemuandama tangu akiwa mdogo. Hakaja wakati ambapo hawa wamepitia na anointing imekataa kuwamwagikia. Biblia inasema baba yake akaulizwa na nabii Samueli, je, kuna mwingine? Wakasema kuna kamoja kakukula msituni, Kanaangalia mbuzi, kanaangalia kondoo kule. Wakasema hatutakaa, tunamleta. Akaletwa, akaja akaanointiwa. Baada ya kuwa anointed, Biblia inatuonyesha kwamba there was a period, yani kulikuwa na nyakati za kunyamaziwa. Hiyo anointing ishakuja juu ya Daudi, but he still could not step, he could not step or he could not sit on the throne for around 17 years. Miaka 17 amecheleweshewa, mpaka ikafika mahali akamwambia Bwana, Bwana, usikae pamoja nami, fanya haraka unisaidie. Nasema Mungu asaidie mtu. Hey, nasema Mungu asaidie mtu. Praise the Lord. So Daudi akaomba maombi na akamwambia Bwana, fanya imara, fanya ima, na upate kunisaidia, maana jamaa ameshaanointiwa. 17 good years he could not sit on the throne. Na wakati huo ni wakati ambapo sasa ameanza kukimbizwa. Anaanza kukimbizwa na Sauli, hata anataka kumuua. Jamaa hawezi kukalia kiti, ameanza kukimbizwa, mapepo yanamuandama, mapepo ya kumchelewesha yenye hayakutaka akae mahali ambapo Mungu alishamuanointia. Nasema siku ya leo kuna watu ambao nataka Mungu afanye haraka akusaidie ili ukanyange mahali unastahili kuwa. Amen. Sema Bwana, fanya haraka unisaidie katika jina la Yesu. Psalm 38 verses 21 to 22. Hiyo mstari inanitia moyo, na ningetaka mtu ambaye kabisa wewe unaona kuna mahali ambapo unacheleweshewa, uombe Mungu na umwambie Bwana, fanya ima, fanya ima unisaidie.
Wewe Bwana usiniache, Mungu wangu usijitenge nami, ufanye haraka kunisaidia.
Ufanye haraka kunisaidia, e Bwana wokovu wangu.
E Bwana wokovu wangu.
That will be my prayer. Ninajua kuna vitu nimechelewa, lakini nataka Mungu anisaidie. Ninajua kuna mtu umecheleweshewa maisha. Nataka tuamini Mungu na wewe Mungu akusaidie, na chochote ambacho kimekuchelewesha king'olewe shina lake na mizizi yake katika jina la Yesu. Sema amen. Sema Bwana, naomba unisaidie nipate kufika mahali nastahili kwenda